Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, YAMMI pamoja na Mbosso. Juma Lokole bwana anasema YAMMI pamoja na Mbosso sasa hivi ni wanaishi nyumba moja, yani wanaishi pamoja. Na Juma Lokole ameposti hapa video ya YAMMI pamoja na Mbosso na kusema mambo yamenoga huku jamani, Mbosso hajiwezi kwa YAMMI, wanakaa nyumba moja pika pakua. Mimi nalimwaga bwana. Anasema mtajua wenyewe, mtaficha mpaka lini? So baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema da, Mbosso mbinguni atapewa Pepsi na Bumunda ili akae sawa. Huyu kufika mwezi wa 12 ana twins, kitovu kitawekwa kwenye dera. So huyu hapa anasema kwamba Mbosso kufika mwezi wa 12, Mbosso anavyojua kuwapa mimba wanawake, basi YAMMI atakuwa na mapacha. Anasema hicho kitovu kitawekwa kwenye dera. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wanaume siku hizi mnapenda vitovu. Anasema au kwamba au mbona mnabadilika badilika sana. Kwa sababu kwamba Mbosso penzi kitovu cha uzembe. Kwa sababu kwamba Mbosso inaonekana ni fundi, anakamia vizuri kitandani. Huyu akaja akasema kwamba inaonesha hasa kwa sababu kwamba akishapewa mimba hamuoni huyo mtu ana watoto 10 kila mmoja na mama yake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa hivi anataka kitovu tena, anataka kitovu kama YAMMI. Kwa sababu kwamba hatari maskini Rukia Rukia, woi wanaume ni balaa. Yawe sasa kwamba kitovu unaweza fanya kama swimming pool. Kwa sababu kwamba rafu NANDY Festival hayupo. Huyu akaja akasema kwamba haya afanye chap chap na yeye amzalie mmoja. Huyu sasa kwamba hii video hivyo vidole kama sio vya YAMMI. Kwa sababu kwamba ana hicho kitovu sio yeye. Mbona hamna macho nyie? Kwa sababu kwamba hiyo inaitwa Dr. Tibu Homa ama UTI. Anasema kwamba patamu hapo. Kwa sababu kwamba yani YAMMI kaona sura ya kawaida. Kwamba yani YAMMI kaona sura ya kawaida. Kalio sina rangi mashallah. Anasema ngoja nije na fimbo ya kuwachapia na kuambia anatuchapa na fimbo ya kitovu. Imagine Mbosso bye bye. Yani nikiangalia hiki kitambi changu cha chapati supu na nikiangalia tumbo la mama Mbosso najikataa na najikatia tamaa. Kwa sababu kwamba analolitafuta atalipata. Anasema kwamba asotafuta vijana wenzie. Anasema kwamba anamtaka huyo tajiri wa mbegu. Akaja akasema kwamba hichi kisima hata tumpe Fredi hawezi kukichimba. Mbosso Kwa sababu kwamba wakae tu, ila kila mtu ataachwa tu. Anasema kwa hiyo hatuna hata haraka. Kwa sababu kwamba hata mvalie shanga za sura yake, ikifika time ya kuachwa ni shwa. Kwa sababu kwamba Mungu nisaidie hata siku moja nisikose bando. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Baba Levo katudanganya. Maana juzi kasema eti wameachana. So huyu hapa anasema kwamba Baba Levo juzi alisema hawa watu wameachana. Au akaja akasema kwamba mimi niliwaambia hawa watafunga ndoa wakanibishia. Si mnaona sasa hivi kavaa pete ya ndoa. Wapi Hadija? Huyu akasema kwamba huyu ni fundi, itakuwa alijaribu baada ya kuitengeneza. Kwa sababu kwamba mimi anapenda jamani, wasanii wanavuta bangi maana wanajua sana kukamia. Yaani unajikuta unachanganyikiwa, unampa hadi. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, mimi ni bikra jamani, natafuta mwanaume anitoe bikra yangu, nimeitunza ndani ya miaka 20 please. Kwa sababu kwamba Juma Lokole safi sana, sema tumpee mpaka Disemba kama hajaanza kutema mate. Kaka una uzazi mkali, kaka ana uzazi mkali huyo kama kimbunga Hidaya. Huyu akaja akasema kwamba kitovu kama bawasiri, ama kweli penzi kitovu cha uzembe. Kwa sababu kwamba Mbosso kazidi jamani. Haya, katoto chake kingine akifata mtaani kwetu. Kwamba akifate mtaani kwetu. Kwa sababu kwamba akishawekwa mimba atafunika kitovu chake, maana kiranga chote kitamwisha.
Sasa kwamba kazi kwelikweli, mdada wa watu anafanywa sasa kitovu chake kama nembo ya taifa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mbosso ni geresha tu, ila huyo anatoka na Simba. Mbosso ni kava tu, Mbosso anapenda mizigo, Simba ndio anapenda hao swala. Na juzi kamrarua bakora. Kwa sababu kwamba halafu nasikia kama kana mimba ya mbwana. Kwa sababu kwamba ila dakika 8 tu wewe Juma Lokole ushaidaka chapu. Kwa sababu kwamba wadada msiwe na haraka, yani Mbosso ni wa kila mtu. Anasema kikubwa foleni. Na wewe akaja akasema ushazama kwenye mapenzi tena, hata usemaji wa Chesi ushaacha. Na wewe akaja akasema kazini kwetu kuna kazi. Kwa sababu kwamba YAMMI, tafadhali elewa kwamba uwe unakula bwana, utakuja kuanguka kama unatengeneza tumbo, ndo wache kula jamani. Kwa sababu kwamba hamfiki Januari tarehe za fainali ya Mapinduzi. Huyu akaja akasema pia kwamba kitovu kinashikwa na fundi Kirungi. Anasema kwamba mshaanza kujiona Wahindi. Kwa sababu kwamba hivi huyu YAMMI bado yupo kwa NANDY kweli, au walishafikia makubaliano na pande zote mbili? Huyu akaja akasema pia kwamba shingo la karafuu, kwamba singo la karafuu ni nzuri mno, huondoa uchovu mwilini, huondoa maumivu ya viungo, taka mwili, nongo zote, misuli kukaza pia. Okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba nyie jamani, mimi singo mwenzangu mnanipa tabu kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo kwenye kudumu naye patoe. Watu wanasema kwamba Mbosso atakuwa na YAMMI lakini hatadumu na YAMMI. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba ila mama kitovu nyuma hapo hapo kabisa. Ana maana gani huyo? Okay, by the way anasema kwamba YAMMI ana kitovu lakini nyuma hapapo kabisa. Maana yake hana wowowo, hana shape, hana makalio. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja matajiri tuingie kati. Huyu akaja akasema kwamba Mbosso ana enjoy kwa sababu kwamba tuwape muda mpaka Krismasi. Kwa sababu kwamba ushaanza kuwa mchawi siku hizi mdogo wangu. Sasa kwamba haya matatizo yote kasababisha Barnaba. Kwa sababu kwamba hapo kwenye kudumu nacho kwa sababu kwamba Pituzi usike atatujazia uwanja wa Mkapa na wachezaji wake. Tukimchezea huyo mjinga, tukimchekea huyo mjinga. Watu wanamwogopa sana Mbosso Khan kwa sababu ni ana watoto wengi kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba Pitu azinywe sana YAMMI kwa sababu akimchekea tu Mbosso basi atamjazia uwanja wa mpira wa Mkapa.